Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kile ambacho umekikusudia watoto wako wakipokee leo, wakakipokee. Kile ambacho umekusudia Mungu watoto wako watoke nacho siku ya leo Bwana, wakatoke nacho. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Basi kama kichwa cha somo kilivyo, unatokaje? Unatokaje? Sasa mara nyingi kuna maeneo ambayo tunajikuta tumekwama. Tunatamani sana wakati mwingine Mungu atusaidie tutoke, lakini mara chache sana tunakuwa tunajua namna gani ya kutoka. Na Mungu ameweka hili neno moyoni mwangu kwamba tujifunze namna ya kutoka kwenye changamoto mbalimbali ambazo unakuwa umekutana nazo, iwe ni madeni, iwe ni umekwama kibiashara, iwe umekwama kwenye eneo la ndoa, iwe umekwama kwenye kazi. Lazima ujue namna ya kutoka. Haleluya. Naomba fungua kitabu cha Marko. Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 29. Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 29. Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Haleluya. Pointi ya kwanza unaweza kuandika. Pointi ya kwanza, usijikatie tamaa wewe na ndoto yako. Usijikatie tamaa wewe na ndoto yako. Ukisoma habari za huyu mwanamke, neno la Mungu linasema ule mstari wa 25, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Maanake huyu mwanamke alikuwa na hili tatizo miaka 12, lakini hakuacha kuendelea kutafuta solution ya ile tatizo. Inawezekana kabisa angepambana nalo labda miaka 2, miaka 3, baadaye angekata tamaa, akasema nishapambana sana na jambo hili, inatosha, akaliacha. Lakini moyoni mwake siku zote alikuwa anatafuta solution ya hili tatizo. Na alipoendelea kutafuta solution, pamoja na kwamba ilimchukua muda mrefu sana, lakini alikuja kupata solution. Kitu ambacho nakiogopa zaidi ni kama angeamua kusema basi tena mimi nitakaa tu nyumbani, maana yake hili tatizo lingeendelea kumtesa. Kuna watu ambao wanapitia changamoto, wengine wanapitia hizo changamoto kwa muda mrefu. Amepambana na hiyo changamoto, wakati mwingine kwa kuomba, wakati mwingine kwa kuomba ushauri kwa watu wengine, hajapata solution ya hilo tatizo. Na kitu kilichoingia moyoni mwake kwamba basi kitakachokuwa na kiwe. Amefikia hiyo level kwamba amejikatia tamaa. Mwingine inawezekana kwenye issue ya ndoa, ashaomba sana, Mungu nipe ndoa. Mwingine kwenye issue ya afya, ashapambana na huo ugonjwa miaka nenda rudi. Amefika wakati Haoni tena tumaini, haoni kama tena anavuka, hata kuliombea hilo eneo ameacha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umechoka. Mwingine ni watoto wake. Kuna mtoto amejaribu kumsomesha, lakini mtoto ndo amekuwa na tabia mbaya, haoni tena kama huyu mtoto ana future, amemkatia tamaa, hamhesabu tena kama ni mtoto wake, anaona tu huyu yupo tu, muda wote akipotea potea. Lakini nataka nikutie moyo siku ya leo, hata kama una changamoto umepita nayo muda mrefu sana, usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa. Ile Mungu anakupa uhai, anakupa unaishi, unaamka asubuhi, manake bado Mungu hajamalizana na wewe. Kuna mahali bado anataka kukupeleka. Pamoja na mapito unayopitia, ile kwamba Mungu anakupa uzima, anakupa kupumua, Mungu anaweza akafanya jambo lolote wakati wowote, na maisha yako yakabadilika, yakawa ni maisha mengine kabisa, ambapo mtu mwingine akija akikuangalia atashangaa, hivi ni huyu huyu au sio huyu? Kwa hiyo katika maisha yako, haijalishi unapitia kitu kigumu kiasi gani, usikate tamaa. Ndio maana neno la Mungu pia linasema kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Manake hali ya kukata tamaa huwa inakuja kwenye maisha yetu. Sasa hiyo hali ya kukata tamaa, lengo lake kubwa ni kukuzuia wewe kusonga mbele. Wao wanakuwa wanajua kabisa huyu mtu akiendelea kupambana atapata kile anachokitafuta. Ila kitu anakifanya, wanaweka ndani yako hali ya kukata tamaa, uone kama uwezi, ufiki popote. Wakati mwingine adui anakusemesha maneno, anakusemesha jinsi ambavyo you are useless. Kuna siku moja hapa niliwaambia, nilipitia changamoto fulani na shetani akawa ananisemesha maneno mengi sana kwenye ufahamu wangu. Anakusemesha you are useless, you are nothing, hawezi ukafanya chochote wewe kikaenda. Huyo sio Mungu. Huyo ni shetani anajaribu kuzuia safari yako. Huyo ni shetani anajaribu kuzuia maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kama you are useless, Mungu asingeruhusu uishi. Ile kwamba Mungu amekupa uhai, ile kwamba Mungu anakupa nguvu, maana yake kuna kitu kikubwa kiko ndani yako, na Mungu anataka akutumie wewe kufanya mambo makubwa. Ila adui anachokifanya, anataka kukuzuia kwa kukukatisha tamaa. Ninajua wengine inawezekana angekuwa huyu mwanamke ni mtu mwingine, angekuwa ashakata tamaa muda mrefu. Lakini huyu mwanamke hakukata tamaa miaka 12. Bado anapambana, anatafuta solution ya tatizo alilonalo. Wewe umedeti na wanaume watatu wanne, wamekuacha, umezila, wamesema sitaki kuolewa tena. Umefanya biashara imeanguka mara ya kwanza, mara ya pili, umezila, sitaki kufanya biashara tena. Sikiliza nikwambie, hizo ni mbinu za shetani kukukatisha tamaa. Hata kama watakukatisha tamaa, elewa kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lazima kidhihirike. Haleluya, haleluya. Yaani nahubiri lakini I feel the presence of God. Haleluya. Point ya pili, andika. Unamlilia nani ukipata shida? Unamlilia nani ukipata shida? Raba shakata. Ukisoma ule mstari wa 26, Biblia inasema huyu mwanamke na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Anasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Huyu dada wakati anapambana kutafuta solution la tatizo lake, aliwaendea matabibu. Lakini angalia kilichotokea. Hawa matabibu baada ya kumsaidia walikuwa wanaongeza mateso kwenye maisha yake.
Biblia inasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu. Wale watu ambao walikuwa wanatarajia wamsaidie ndio wale wale wakawa wanaongeza matatizo kwenye maisha yake, wakawa wanaongeza shida, dhiki kwenye maisha yake. Wale watu ambao alikuwa anajua kabisa nikienda kwa hawa lazima nitapata solution ya tatizo langu, lakini ameenda kwao amejikuta ana matatizo makubwa zaidi. Lakini angalia, anasema na kuteswa mengi kwa matabibu wengi, lakini pia mali zake zote ziliisha. Yaani ameenda kutafuta solution ya tatizo alonalo. Alivyoenda huko kutafuta solution, akajikuta badala ya kupata solution amepata tatizo jingine. Huyu mwanamke hakuwa maskini. Huyu mwanamke alikuwa tajiri sana. Ndio maana Biblia inasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo. Kwa wakati tatizo yuko nalo hakuwa maskini, lakini alipoanza kupambana na tatizo akawa maskini. Jifunze siku zote unapopata tatizo mahali sahihi pa kwenda, kwa sababu unaweza ukapata tatizo na ukaenda mahali kutafuta solution ya hilo tatizo ukajikuta umepata tatizo kubwa zaidi. Kwa mfano, unaona watu wanapata shida maybe kwenye biashara, alafu anaenda kwa mganga, na baada ya muda anaona biashara yake ndio inakuwa mbaya zaidi. Hajajua kwamba kule alikoenda ameenda kuongeza tatizo kubwa. Wanaitaga a shoulder to cry, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Be very careful unapokuwa na tatizo unamwambia nani? Unaweza ukaenda kusema huyu ni bega langu la kulilia, lakini nikawa ni bega la kukata bega lako tena. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao unaweza ukaenda kupeleka matatizo yako ndio akakuongezea matatizo mengine zaidi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana pindi unapitia changamoto. Ni mtu gani unamweleza tatizo lako? Ni mtu gani unamweleza changamoto yako? Kwa sababu huyo mtu unayemweleza anaweza akakuongezea tatizo kubwa zaidi. Kama ulikuwa na tatizo 10% likawa 100%. Biblia inasema huyu mama akateswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Manake alijua kabisa wale watu wangeweza kumsaidia. Sijasema sasa usiende kwa madaktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema usiende kwa matabibu, manake hapa anaongelea matabibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninachojaribu kusemesha hapa kwenye maisha tu ya kawaida, unapopitia changamoto, hakikisha unachagua watu sahihi wa kuambia changamoto yako. Kwa sababu kuna watu ambao unaweza ukawaambia na wakaongeza maumivu kwenye maisha yako. Usiwe open kwa kila mtu. Umemwambia mtu changamoto yako, kesho unasikia kuna mtu tena anaielezea huko. Kwa sababu si watu wote pia wana uwezo wa kugandisha. Sio watu wote wanaweza kugandisha. Wanasema walokole wanajaribugi kutengeneza hivi umbea fulani hivi uonekane wa kirokole. Kwamba unajua yani yule dada ana shida, mimi yani nakwambia tumuombee, ndoa yake imevunjika. Sasa kwa nini usikae ukamwombea mwenyewe nyumbani? Kwa nini amekwambia ukamwambia mwingine? Kuna ule umbea wa kirokole. Kwa hiyo sasa wewe umeenda unalia, labda mmegombana na mume wako, unamwambia, unashangaa kesho mtu mwingine anakuja kusimulia, nimeambiwa mmegombana na mume wako, kuna shida gani? Kwa nini? Kwa sababu hukuchagua mahali sahihi kwenda kueleza changamoto zako. Lakini pia hawa watu wanaweza akakushauri Na huo ushauri ukakupeleka pabaya. Tutaona tuko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye maisha yangu mimi kuna watu ambao haleluya, watu wametega masikio. Kwenye maisha yako lazima ujifunze. Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi, lakini sio kila wanafunzi wake walikuwa anaenda nao kila mahali. Kwa lazima ujifunze kuweka standard na boundaries. Kuna watu ambao hawataki kufika nyumbani kwako kabisa, hawataki kufika. Kuna watu ambao hawataki hata kujua unafanya biashara gani wakati mwingine. Yaani wiki ijayo naenda China, kuna mzigo naenda kufunga. Kumbe unayemwambia huyo anataka nyota yako. Wewe unamwambia, kumbe huyo anaenda China. Unashangaa tu China uendi tu. Imetokea nini? Uendi tu. Kwa siku zote jifunze sana kuwa makini sana na watu. Watu ni wazuri sana, lakini pia watu wanaweza kukufanyia kitu kibaya ambacho hutaamini maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Tatizo lako ni mtaji kwa Mungu na kwa shetani. Unapokuwa na changamoto, ukipata mtu ambaye ametumwa na Mungu kwako, ukamwelezea changamoto, ni mtaji kwa Mungu, kwa sababu atakusaidia, utatatua hilo tatizo lako, Mungu atapata utukufu. Lakini pia tatizo lako ni mtaji kwa shetani. Anaweza akatokea mtu ametumwa na shetani akasema anakuja kukusaidia, kumbe anakupeleka kuzimu, kumbe anakupeleka mahali pabaya ambapo ungeamini kama ungefika. Kwa anytime unamweleza mtu changamoto yako, mtathmini kwanza huyo mtu. Hata kama ni mtumishi, mtathmini kwanza huyo mtu. Usiogope. Okay, andika pointi ya pili. Ya tatu, eh? Okay. Kumbe una habari ipi kuhusu changamoto ulionayo? Una habari ipi kuhusu changamoto ulionayo? Biblia inasema ule mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Yaani nilisikitika sana nipo soma huu mstari. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu. Huyu mama alisikia habari za matabibu watakaomletea shida, lakini hakusikia habari za Yesu ambaye angemponya. Alikuwa na taarifa juu ya matabibu ambao adui amewaweka kumletea shida, lakini hakuwa na taarifa na habari za Yesu aliyebeba uzima wake. Kwa hiyo amepata taarifa, lakini hizi taarifa alizozipata zinampeleka mahali ambapo anapata matatizo zaidi. Hajapata taarifa za Yesu ambaye amebeba uzima wake. Kati ya kitu mojawapo nguvu za giza huwa zinafanya ni kucontrol taarifa. Ni kucontrol taarifa. Na mara nyingi sana shetani akijua kuna taarifa nzuri mbele yako huwa anawahi kukuletea taarifa mbaya, ili hata ile taarifa nzuri ikifika ushaingia kwenye taarifa mbaya. Fikiri huyu mama hakuwa anahitaji pesa zake zote kupata uponyaji. Alikuwa anahitaji tu kugusa tu pindo la vazi la Yesu apone. Lakini kuna taarifa ambazo amezipata huku mwanzo zimemfanya amepoteza hela zake zote. Amepoteza kila kitu kwenye maisha yake. Kwa nini amepoteza? Kwa sababu alipata taarifa ambazo hazingemsaidia. Alipata taarifa ambazo zilikuwa zinaenda kumpoteza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna taarifa ambazo tukizisikia, kuna mahali ambapo tumekwama, maisha yetu yanaenda kutoka. Lakini adui huwa anajitahidi kwa njia yote ile watu wasisikie hizo taarifa. Angalia, neno la Mungu, Injili ni habari njema. Lakini adui anapambana zozote zile kuhakikisha watu hawapokei habari njema. Kwa sababu Injili ni habari njema iletayo nini? Wokovu, si ndio? Si ndio? Angalia huko mtaani shetani anavyopambana kuhakikisha watu hawasikii hizo habari njema. Ila umbea wote ukitokea mtandaoni, kila mtu anaujua. Kwa hiyo adui siku zote anapambana na wewe usitoke hapo ulipo kwa kuzuia taarifa, hata kwenye hiyo biashara yako. Hiyo biashara yako ipo hapo ilipo, sio kwa sababu ndo nguvu zako zimeishia hapo, no. Ni kwa sababu kuna aina ya taarifa hujazipata. Kuna taarifa ambazo ukizipata zitakusaidia wewe kumove forward kutoka hapo. Wewe inawezekana product zako unazinunua sehemu wanakuuzia kwa gari, ndio maana biashara yako inakuwa slowly. Lakini kama Mungu akikufunulia mahali ambapo wanauza product hizo hizo kwa bei rahisi, biashara yako itakuwa. Kwa hiyo umekwama sio kwa sababu biashara ni mbaya, no, ni kwa sababu kuna aina ya taarifa, kuna aina ya information huna. Shetani anachuja taarifa gani upate, taarifa gani usizipate. Kwa huyu mama anateseka tu miaka yote, wakati Yesu yuko mtaani na muujiza wake. Anaenda kwa matabibu, anaenda wapi? Anapoteza hela zake. Kumbe kuna taarifa tu angezipata zile mapema, vitu vile vyote visingepotea. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna taarifa ambazo unahitaji kuzipata. Na mwaka huu Mungu akakupe hizo taarifa. Mungu akakupe hizo taarifa. Kila taarifa ambayo imebeba uponyaji wako, kila taarifa ambayo imebeba ongezeko lako kwenye biashara, Mungu akakupe hizo taarifa. Sasa najiuliza, kwa nini huyu mama alikuwa hana hizi taarifa? Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, lakini siku zote anasikia habari za matabibu. Ndio maana pia neno la Mungu linasema tuwe makini sana jinsi tunavyosikia. Sio unachosikia, jinsi unavyosikia. Kwa hiyo mama anasikia taarifa lakini za matabibu tu, ni za matabibu tu. Kama wewe unaposikia taarifa za madeni tu, unasikia tu taarifa za kukukandamiza tu moyo wako. Na unajua ukiwa unasikia tu taarifa za namna hii mara nyingi, kitu gani kinatokea mwisho wa siku? Ndio ile hali ya kukata tamaa inaingia ndani yako. Kwa pindi una changamoto, uko na tatizo fulani, jitahidi sana usisikilize taarifa zitakazokwamisha moyo wako. Sikiliza taarifa ambazo zitainua moyo wako, kwa sababu ukisikiliza taarifa zitakazokwamisha moyo wako, imani yako itakuwa inazidi kudidimia chini, lakini mwisho wa siku utakata tamaa kabisa. Na hizi taarifa za kukatisha tamaa zinatoka wapi? Kwa watu, lakini na kwa shetani kutoka, anaweza akaachilia mawazo ndani yako. Taarifa zako zote ambazo Mungu anatakiwa alete mwaka huu zikaje kwako katika jina la Yesu. Zikaje kwako katika jina la Yesu. Taarifa za mume unayetakiwa kuolewa naye zikaje kwako katika jina la Yesu. Taarifa za biashara zikaje kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Okay. Itakuwa ni pointi ya ngapi? Ya 4. Okay. Ile kwamba unajua tatizo ulilonalo haimaanishi unajua njia ya kutoka.
Ile kwamba unajua tatizo ulilonalo haimaanishi unajua njia ya kutoka. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mpaka mstari wa 7, nitaanza tu kusoma mistari michache. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mme wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Tutaendelea baadaye na mistari mingine. Unaona, huyu mtoto wa nabii Elisha alikuwa na mke wake. Alipokuwa na mke wake, wakawa na changamoto fulani ya kifedha. Wanataka kusolve changamoto ya kifedha walikuwa nayo kwenye ndoa yao. Unaona, huyu mwanaume akaenda kukopa na akaenda kuweka rehani watoto. Ninawazaga sana ni nani alimshauri akakope. Akaenda kukopa na akaenda kuweka rehani watoto. Sasa baadaye akafa. Sasa sijui alikufa kwa ajili ya stress. Hata sehemu mnaombea watumishi wa Mungu jamani. Sio alikufa kwa stress, sijaelewa. Lakini baadaye akafa. Na alikuwa amekufa hajalipa deni. Kwa hiyo sasa hivi ana deni, lakini pia watoto wake ni watumwa. Alikuwa anatafuta kusolve changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo changamoto ilikuwa ni ya nini? Ya kifedha. Lakini pamoja na kusolve hiyo changamoto ya kifedha, akajikuta fedha zenyewe hana, lakini pia watoto wake ni watumwa. Ndio maana uwe makini na approach unayotumia kusolve matatizo yako. Kwa sababu unaweza ukahisi una solve, kumbe unaongeza matatizo. Huyu baba hana hela kama mwanzo, kwa sababu kama angekuwa nasi angezilipa. Hana hela kama mwanzo, lakini still watoto wake ni watumwa. Before alikuwa hana hela, lakini watoto wake hawakuwa watumwa. Sawa tu na yule mwanamke. Before alikuwa na shida ya kutokwa na damu, lakini hakuwa maskini. Kwa hiyo njia unayetumia kusolve changamoto zako uwe nayo makini sana, kwa sababu aidha itaongeza tatizo jingine au itakusaidia utatoka kwenye hilo tatizo. Na mara nyingi sana kama tatizo ni kubwa, watu wanakuwaga hawana utulivu. Unatakiwa uwe na utulivu, ukae chini, omba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema huyu baba akafa na amekufa, watoto wake watumwa. Kwa hiyo mama ndo kaachiwa sasa hapo. Kama mama wengi ambapo wanaachiwaga. Huyu mama kaachiwa. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu mama. Hakutaka kutumia mbinu ile ile ambayo yule baba alitumia. Kwa sababu ni rahisi na huyu mama angeenda kukopa kwingine. Kwamba akope nyingine alipe kule ili watoto wake wafunguliwe. Lakini huyu mama akaenda kumlilia Elisha. Akaenda kumlilia Elisha. Na angalia alipomlilia Elisha, Elisha akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Huyu mama anajua tatizo lake. Lakini alipoulizwa unataka nikufanyie nini, huyu mama hakujibu. Ndio maana nimekwambia ile kwamba unajua tatizo ulilonalo haimaanishi unajua jibu ya hilo tatizo. Ungekuwa una jibu ya hilo tatizo ungekwisha toka hapo. Unajua kuna watu wakati mwingine wanakuja niwaombee na nini, anaelezea anasema, mtumishi, Nafikiri nikifanya hivi na hivi na hivi itakuwa sawa. Sio huyu amekuja kufanya nini sasa? Kasi akafanye kama anajua. Ukiona umekwama mahali, umepambana hujatoka, hizo njia unazotumia kwa nini endelea kuzitumia hizo hizo tena? Manake hicho sio jibu ya hilo tatizo. Huyu mama akaulizwa na Elisha, unataka nikufanyie nini? Hivi unafikiri huyu mama alikuwa hajui anatakiwa afanyiwe nini? Alikuwa anataka hela, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka hela. Kama ambavyo pia tunataka hela na sisi. Haleluya. Au kuna mtu hataki hela? Biblia inasema tu chanzo cha mabaya yote ni kupenda hela. Lakini sasa hela bado tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaulizwa, unataka nikufanyie nini? Ni rahisi sana mtu pale angesema nataka unipe hela Elisha. Lakini huyu mama akajua kabisa kama mara kwanza tulipata hizo hela hazikutusaidia kuvuka hapa. Maana yake hapa solution sio hela. Kuna kitu ambacho mimi sikijui. Mwingine anasema biashara yangu haikui kwa sababu sina hela. Sio mara zote hauna mtaji wa kutosha kwenye biashara. Sio mara zote hivyo. Sio mara zote umekwama sehemu kwa sababu huna mtu wa kukusupport. Sio mara zote hivyo. Kwa sababu ukiangalia huyu mama aligundua mara ya kwanza tulipata hela lakini hazikutusaidia kutoka kwenye hii changamoto. Bado tuna shida ya hela. Baadaye Elisha akamuuliza, una kitu gani nyumbani? Haraka haraka ukiangalia unafikiri solution ya tatizo la huyu mama ilikuwa kwenye hela. No, alikuwa kwenye hela. Utanielewa tu baadaye. Ili kutoka hapo ulipo sasa hivi, kitu cha kwanza unachohitaji sio hela. Haleluya. Haleluya. Kitu cha kwanza unachohitaji sio hela. Kwa sababu hela zinaweza zikaja na zikapotea au zikakuletea changamoto nyingine zaidi. Biblia inasema una kitu gani nyumbani? Huyu mama akasema sina kitu. Baadaye akakumbuka kwamba ana chupa ya mafuta. Majibu ya changamoto zetu nyingi Mungu ameweka ndani yetu. Unaweza usiamini lakini utaamini huko mbele. Majibu ya changamoto zetu ya sisi kutoka mahali tulipokwama yako ndani yetu. Okay, andika pointi nyingine. Andika pointi hii. Kila kitu nachohitaji kiko ndani yangu. Kila kitu nachohitaji kiko ndani yangu. Elisha akamwambia, ule mstari wa pili, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu ila chupa ya mafuta. Ila chupa ya mafuta. Kwa na si kweli kwamba alikuwa na chupa ya mafuta tu. Kwa sababu ina maana huyu alikuwa analala chini, hata godoro hakuwa nalo. Hata sufuria hakuwa nayo. Unafikiri kwa nini alisema ana chupa tu ya mafuta? Ni kwa sababu aliona yeye kwa mtazamo wake, at least kitu pekee ambacho kinaweza kanisaidia kutoka hapa ni chupa ya mafuta. Hakuona vile vitu vingine kama vingeweza kumsaidia yeye kutoka. Lakini kumbuka, Mungu anaweza kutumia kitu chochote kukutoa wewe mahali popote ulipo. Alitumia fimbo ya Musa.
Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Lakini ile fimbo ilifanya mambo makubwa sana. Ndio hiyo fimbo ilikuwa inatoa maji. Kwa siku zote Mungu kuna vitu ambavyo ameweka ndani yetu. Na hivyo vitu tukijua namna ya kuvitumia vitatusaidia kutoka kwenye changamoto tulipo. Akasema nina chupa ya mafuta. Kuna potential kubwa ambazo ziko ndani yako. Kuna vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani. Popote kigeukapo kinafanikiwa. Kuna potential ambazo Mungu ameweka ndani yako wewe. Wakati mwingine hizo potential hatujaziangalia kama vile Mungu anavyoziangalia. Na kwa sababu hatujaziangalia kama vile Mungu anavyoziangalia, hazileti matunda yale yanayotakiwa. Kumbuka habari za Gideon. Malaika amemtokea, anasema, anamsalimia, anasema, shujaa. Gideon akijiangalia anasema, huyu amekosea au? Shujaa, mimi nimejificha. Alafu malaika anamwambia, nenda kwa uwezo wako huu. Kati ya kitu mojawapo adui huwa anafanya, cha kwanza, udharau potential ambayo Mungu ameweka ndani yako. Udharau kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na hicho kipawa kipo ndani yako. Unachotakiwa ni kukichochea. Ni kukichochea hicho kipawa. Ukisha kichochea hicho kipawa, kitaanza kuonekana kwa ukubwa hadi wewe mwenyewe utajishangaa. Lakini si kwamba hakipo ndani yako, kipo, ila kimelala kwa sababu hujakiona na shetani amekufunga macho. Ndio maana wakati mwingine tathmini maisha yako. Hivi mimi nina kitu gani? Unaanza, nimesoma na degree. Okay, andika. Ninajua kupika maandazi, andika. Ninajua kufanya kitu fulani, andika, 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 andika. Hata kama unakiona cha kijinga, wewe andika. Najua kuendesha gari, andika. Baadaye viombe vile vitu. Macho yako yatafunguka, kuna kitu utakiona hapo ambacho kitasaidia maisha yako yabadilike kabisa. Kwa hiyo wakati mwingi tumekwama sio kwa sababu hatuna kitu cha kutusaidia kutoka hapo. Tumekwama kwa sababu hatuoni kama kuna kitu cha kutusaidia kutoka hapo. Na ukisha kigundua hicho kitu, kikomalie kukifanya. Wanasema kama kuna kitu unaweza kukifanya, make sure unakifanya kwa ukubwa, kwa level kubwa. Kama ndani yako wewe unaweza kuomba, make sure you pray mpaka uone matokeo kwenye eneo lako la maombi. Wewe unaweza kutoa sadaka, toa sadaka mpaka uone matokeo. Wewe unaweza kuimba, imba. Wekeza efforts za kutosha kwenye hilo eneo. Wewe umepata kazi, fanya hiyo kazi kwa ustadi, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Huwezi jua hata kama unafanya kwa bosi mwingine, huwezi jua Mungu kama amekuweka hapo, amekuweka hapo na akakupa hicho kipawa ufanye hiyo kazi. Huwezi jua kuna kitu gani kitatokea kwa wewe kufanya kazi kwa bidii kwenye hilo eneo. Kwa sababu wewe unawezekana unamwangalia tu bosi, bosi mwenyewe hajali vitu unavyofanya. Lakini si anayekuangalia ni bosi, tuna Mungu pia. Kwa hiyo Mungu anaweza akamleta hapo siku mtu kwenye hiyo kampuni. Baadaye akakuona jinsi unavyofanya kazi yako kwa bidii, akakuchukua. Kwa siku zote kama kuna kipawa kipo ndani yako, kama kuna kitu Mungu amekupa, don't take it for granted. Usichukulie kawaida. Ni rahisi sana Musa angechukulia kawaida ile fimbo. Hii fimbo tu natumiaga kuchunga. Angechukulia kawaida tu. Una nini nyumbani kwako? Sikiliza, nyumba sio nyumba ya jengo lile. Biblia inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo humo ndani kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza. Ili uweze kutoka hapo ulipokwama, unatakiwa kutumia hivyo ambavyo Mungu amewekeza ndani yako.
Inawezekana ni biashara. Inawezekana tu ni kushauri watu. Kitumia hicho kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Una nini nyumbani kwako? Akasema nina chupa ya mafuta. Na mimi siku ya leo ninakuuliza, una nini nyumbani kwako? Haleluya. Haleluya. Andika pointi nyingine. Muda unaenda. Andika pointi nyingine. Kuna chupa nyingi zilizotupu unazotakiwa kuzimiminia. Una chupa nyingi zilizotupu unazotakiwa kuzimiminia. Yaani wewe uko hapo unajidharau tu, lakini Biblia inasema kwamba ulimwengu unasubiria kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Unajua maana ya kudhihirishwa? Sisi wana wa Mungu, Mungu ameweka vitu vikubwa sana ndani yetu, na ulimwengu unavisubiria sana hivyo vitu. Kuna chupa nyingi ambazo unatakiwa wewe kuzijaza, ziko huko nje. Unasema na biashara unayofanya hamna wateja. Hamna wateja biashara nyingine, lakini ya kwako wewe ina wateja. Kuna watu wanaosubiri ufungue duka wewe. Kuna watu wanaosubiri ufungue hiyo kampuni hiyo ya studio wewe. Haleluya. Wanasubiri. Wewe unafikiri zipo nyingi sana. No. Ya aina yako haipo. Kuna chupa nyingi sana. Biblia inasema kwamba akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kumbe kulikuwa kuna vyombo vingi sana kwa majirani zake huko ambavyo yeye anatakiwa vijaze. Kwa hiyo fikiria, kuna majirani wako huko, vyombo vyao ni vitupu, maanake wanahitaji huduma yako na hawajui wapi waipate. Ila wewe umekaa unafikiri kila kitu kipo huko mtaani. Hapana, vipo, lakini cha kwako hakipo. Na hicho cha kwako kuna watu ambao wameandaliwa kukipokea. Nafikiri nilifundisha muda fulani kwamba kila mtumishi kuna watu ambao Mungu amemtuma kwao, si ndio? Hata kwako hivyo hivyo, kwenye kitu unachokifanya kuna watu ambao unatakiwa uwahudumie. Kuna watu kwenye biashara yako unaotakiwa uwahudumie. Ukifunga wewe duka lako, kuna watu watakwama kwa sababu yako, au watafanya below standard kwa sababu yako. Kwa hiyo inawezekana wewe unawafanyia watu maisha magumu. Naona nimeongea lugha ngumu. Wewe fikiria ambaye Mungu alimpa kugundua simu labda. Mungu aliweka hiyo potential ndani yake. Angekuwa hajagundua hadi leo tungekuwa tunafanya. Fikiria tu pamoja na mimi tungekuwa tunafanyaje? Maana tungekuwa tunatuma barua hadi leo. Wewe fikiria hata ile misimu ya zamani haipo. Yaani hakuna simu kabisa. Kwa hiyo ukitaka kutuma barua wapi unapanda basi na yaani kwa maisha magumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe inawezekana kabisa kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ameweka ndani yako vinavyofanya mambo sasa hivi kwa sababu havijadhihirika, unafanya mambo sasa yanakuwa changamoto. Kwa sababu tu unajidharau mwenyewe, unajichukulia poa mwenyewe, unajiona wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Wewe sio wa kawaida. Unajua huwezi kubadilisha ulimwengu kama hujabadilika wewe kwanza. Huwezi kubadilisha ulimwengu kama wewe hujabadilika. Lazima ubadilike mtizamo wako juu ya kitu ambacho Mungu amekupa, juu ya uwezo ambao Mungu amekupa. Badilisha, angalia hicho kitu kwa namna Mungu anaangalia. Ukiangalia kwa namna ile Mungu anaangalia, na huku nje tutaona matokeo. Lakini ukiwa na mtazamo mwingine itakuwa ni shida sana hicho kitu kutoka ndani yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, kuna mwingine hata hajiamini hivi mimi ni mfanyabiashara kweli. Anasema kwa kibiashara kinachofanya nini? Mfanyabiashara gani mimi?
Hata kama ni kidogo kidogo. Biblia inasema usidharau siku ya mambo madogo. Hata kama ni kidogo kidogo. Hata mchicha, hata mbuyu ulianza kama mchicha wanasema. Pambana nacho. Na Mungu anaga lifti. Mungu ni ngazi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa usikidharau kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako. Ni kitu kidogo lakini kina mbegu za ukuu ndani yake. Kwa hiyo kiamini kile kitu. Kihendo kama vile unahendo kampuni kubwa wakati kikiwa kidogo. Ukiwa na mindset ya namna hiyo, maana hiyo ni imani tayari, ni picha tayari ambayo uko nayo. Kwa baada ya muda tu ile picha inadhihirika. Mimi napokuwa najiandaa na ibada mfano, hiyo kuna watu wawili, kuna mtu mmoja. Najiandaa vile vile tu kama naenda kwa wangapi. Kwa nini? Kwa sababu najua hichi ndo kibangala changu Mungu amenipa. Kwa hiyo nitapambana kuhakikisha kwa njia yote ile natengeneza standard ile ambayo naitaka, hata kama nitakuwa na watu 10,000. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu atakupeleka kwenye makubwa. Kwa hiyo Mungu amekupa kidogo, anataka aone unaheshimu kiasi gani kitu ambacho Mungu amekupa. Hiyo potential ambayo Mungu amekupa ndani yako, hata kama inaonekana kwa udogo, unaheshimu kiasi gani? Kwa hiyo kama utalichukulia kwa uzito, Mungu atakupa hatua nyingine. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongea naye wiki iliyopita. Nimesoma naye chuo. Na alikuwa mwenyekiti wa USCF. Kwa mwenyekiti wa USCF, na mimi nilikuwa tu mtumishi. Nilikuwa mtumishi wa walikuwa wanaita social matters. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa social matters mnaongea saa nyingine tu cheka cheka tu, yani hamna vitu vya maana. Lakini nilikuwa naombea hicho kipindi. Jana akaniambia akasema, ila Mungu wa ajabu sana. Sasa kuna mtu ananiambia kwamba kuna mtu alikuwa ananiuliza, hivi sasa Alex anaombea vichekesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na take it serious kwa sababu ni kisehemu ambacho Mungu amenipa. Kwa nafanya in such a way kinaenda vile ambavyo kinatakiwa kwenda. Kwa hiyo mimi Mungu akinipa nafasi, naitumia vizuri. Naitumia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huwezi jua wakati wewe unafanya hicho kitu, kumbe Mungu ndo anakuandaa kwenye kikubwa zaidi. Kwa wakati mimi nina shandalize, ninaomba eti masaa mawili nakiombea vichekesho, naombea vichekesho. Kumbe Mungu anaangalia kitu kikubwa zaidi kilichoko mbele. Haleluya. Haleluya. Msisitizo wangu hapa, kama unaona kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, don't take it for granted. Usikichukulie poa. Wekeza kwenye hicho. Kinoe. Kinoe kwa kuongeza maarifa, kinoe kwa kukiombea, kinoe kwa kutafuta ushauri kwa watu ambao wamefanikiwa kwenye hilo eneo, hata kama kikiwa kidogo. Haleluya. Kisha akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Akamwambia usitake vichache. Yaani yeye ana chupa ya mafuta. Alafu angalia vitu anavyoambiwa atafute. Atafute vyombo vingi. Atafute vyombo vingi. Anasema usitake vichache, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao. Ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitege. Yaani ana chupa ya mafuta. Hana tenki. Ana chupa ya mafuta. Alafu anasema tafuta vyombo vitupu vingi sana. Alafu kwenye ile chupa ya mafuta ulionayo kaanze kumimina mafuta kwenye vile vyombo vitupu.
Kachupa ka mafuta ni kadogo, lakini kanamimina mafuta kwenye vyombo vingi. Ndio maana nimekwambia unaweza ukawa na kakitu kadogo sana, lakini huwezi jua ni watu wangapi wanakahitaji kwa kakitu. Huwezi jua. Okay. Andika pointi nyingine. Chupa yako lazima imiminiwe ili iweze kumimina. Ni kweli una kipawa, ni kweli una karama ndani yako, una chupa, una kipawa, lakini hichi kipawa ulichonacho ili kiweze kufanya kwa ukubwa, kuna kitu kinatakiwa kije juu yako. Kuna kitu kinatakiwa kije juu yako. Sikiliza, ile chupa ya mafuta ilikuwa ni mafuta tu ya kawaida. Kwa nini this time anamimina, anajaza chombo hiki, anajaza chombo hiki, anajaza chombo hiki? Manake kwenye ile chupa ya mafuta, pamoja na kwamba kulikuwa na mafuta, kuna kitu kingine kiliingia. Utanielewa tu. Okay. Tunafahamu habari za Elisha na yule mama Sarepta, si ndio? Biblia inasema yule mama alikuwa anaenda anachota unga. Akichota unga, akirudi anakuta huko vile vile. Anachota tena, akirudi anakuta huko vile vile. Manake kwenye ile pipa kulikuwa kuna kitu kingine, haukuwa unga tu. Haleluya. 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 Na huyu mama hivyo hivyo, kama anamimina mafuta hayaishi, lazima kwenye yale mafuta kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kiliingia, kikafanya yale mafuta yasiishe, kikafanya yale mafuta yazidi kumimina. Ili kipawa chako kifanye kazi kwa ukubwa, kuna kitu ambacho kinatakiwa kije juu yake. Ili kipawa ulichonacho kimanifesti kwa namna ambayo sio ya kawaida, kuna kitu ambacho kinatakiwa kije juu yako. Ili fimbo ya Musa iweze kufanya miujiza ile iliyofanywa, kuna kitu kiliingia kwenye fimbo ya Musa. Kuna kitu kiliingia kwenye ile mafuta ambacho kilifanya yale mafuta yasiache kumiminika. Sasa kama ni mafuta ya mbinguni yaliyoingia pale akawa anatengeneza mafuta mengine, I don't know. Lakini ninachojua kuna kitu kiliingia pale. Na siku ya leo kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ataachilia kwenye hicho kipawa chako. Kuna namna ambayo Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zikija zikakaa kwenye kipawa chako, zikija zikakaa kwenye fimbo yako, hiyo fimbo itaanza kufanya vitu vikubwa ambavyo haujawahi kuviona. Ni fimbo ile ile ulikuwa nayo, lakini this time kuna upako wa Roho Mtakatifu, kuna nguvu za Roho Mtakatifu zimekuja zimekaa kwenye hiyo fimbo. Kuna watu hapa ambao Mungu amewaita kwenye biashara na wanapambana sana kwenye biashara zao, lakini nataka nikwambie siku ya leo kuna upako ambao utakuja kwenye hiyo biashara yako. Ghafla utaanza kufanya biashara kwa namna ambayo hukutarajia. Kwa nini? Kwa sababu si tu biashara, kuna kitu kingine kimekuja juu ya hiyo biashara yako. Kuna kitu kingine kimekuja kwenye biashara yako. Inawezekana pia upo kazini, unafanya kazi lakini haupati kibali, hauongezeki. Kwa nini uongezeki? Kwa sababu ulikuwa unafanya kazi kwa kutumia tu kipawa chako, hakuna kitu kilichoingia hapo kingine. Lakini leo kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anaenda kukiachilia juu yako. Ghafla utajikuta unainuka. Jambo hilo hilo ulikuwa unalifanya kwa kawaida, lakini this time kuna kitu kimeingia ndani yako. Haleluya, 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 haleluya.
Kabla ya huyu mama kumimina chupa yake mafuta, kuna mafuta ambayo lazima yatakiwa yamiminike kwenye chupa yake kwanza. Kuna mafuta ambayo yatakiwa yamiminike kwenye chupa yake kwanza. Kwa kabla ya wewe kwenda kufanya vitu huko, kuna kitu ambacho kinatakiwa kije juu yako kwanza. Na hicho kitu kikija, utaenda kufanya vitu ambavyo ulimwengu utaenda kushangaa imekwaje. Ninaamini kabisa yule mama watu watakuwa walianza kumshangaa. Mama, imekuwaje? Imekuwaje? Tulikuwa tunaona unapata shida sana kulipa madeni, lakini imekuwaje? Ataanza kutoa ushuhuda wa chupa ya mafuta, ambayo hiyo chupa ya mafuta kuna kitu ambacho kilitokea kwenye ile chupa ya mafuta baada ya kupokea neno kutoka kwa Elisha. Kwa hiyo na wewe una chupa ya mafuta, lakini sasa ili mafuta yako yamiminike, kuna neno ambalo Mungu anaenda kuachilia siku ya leo kwako. Ghafla ukienda huko mtaani, hiyo chupa yako ya mafuta haikatiki. Ghafla unakuta biashara yako haikatiki, wateja wanakuja asubuhi na mchana, usiku na mchana, asubuhi na mchana. Kwa nini? Kwa sababu kuna chupa ya mafuta na mafuta kutoka mbinguni yamemiminika kwenye hiyo chupa yako. Mstari wa 6, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Biblia inasema ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Kwa hiyo mafuta hayakukoma kwa sababu hakukuwa na chombo. Mafuta yalikoma kwa sababu kuna mtu alisema hakuna chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Manake mpaka saa hii mafuta yalikuwa yanatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema niletee tena chombo, mafuta yalikuwa yanaendelea kutoka. Angalia kikatokea kitu gani. Anasema akamwambia hakuna tena chombo. Biblia inasema mafuta yakakoma. Kwa hiyo mafuta hayakukoma kwa sababu chombo hakikuwepo. Mafuta yalikoma kwa sababu mtoto wake alisema hakuna chombo. Wewe kila siku unaisemea biashara yako, hamna wateja siku hizi. Mungu ameachilia mafuta juu yako, upako juu yako kuleta wateja. Wewe unanena kinyume tena, unasema hakuna wateja siku hizi. Nani kasema hakuna wateja? Au hela hamna siku hizi? Hamna hela au wewe una hela? Haleluya. Haleluya. Nikamwambia hapa siku moja kwamba ukiwa huna hela, kuna akili fulani inakujia azifu kama hata benki kuu hazipo. Yaani kama vile wamechukua hela zote hizo print wamezichoma. No. Hela zipo ila tu hazijaja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usiseme hela hazipo. Wewe unasema sina hela. Kwa sababu hela zipo, kuna watu wana hela huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliposema tu mafuta yakakoma. Kwa kuwa makini sana unajisemea kitu gani? Kwa sababu kitu unachojisemea juu ya maisha yako kitakausha hata ile neema ambayo Mungu amekupa. Ile neema ya kufanya vitu vikubwa ambayo Mungu amekupa itakauka pale unapoanza kujisemea mambo mabaya. Hata kama changamoto zikitokea, kwani kuna ulazima wa kusema hivyo changamoto ujisemee kwamba huwezi, hamna kitu kitaenda? Kuna haja ya kusema hivyo? Kwani huyu mtoto alishindwa kujiongeza kusema niletee chombo, akasema mama acha niende nikatafute na kijiji kingine? Mafuta yangeendelea kutoka. Haleluya. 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 Kwa kuwa makini sana, unasema nini? Unasema kitu gani juu ya kipawa ambacho Mungu amekupa?